Karibuni tena wapenzi watazamaji wetu katika kipindi chetu kile kile cha darasa la lugha ya alama, kipindi ambacho kinakuja kama tulivyoelezea kwa lengo la kuweza kufahamishana kuhusu lugha ya alama na vile vile kupata elimu juu ya lugha ya alama ambayo inatumiwa na ndugu zetu wenye ulemavu wa uziwi hapa Tanzania, na lengo letu lilikuwa lile lile la kujenga jamii jumuishi. Leo katika kipindi chetu tunaendelea na kuigusia angalau kwa ufupi nadharia ya lugha ya alama ambayo tuna concept ya lugha ya alama. Kabla ya kwenda kufundisha lugha ya alama yenyewe, tuangalie hii theory au japo nadharia fupi katika lugha ya alama. Tutizame kwa ufupi tu nini maana ya lugha ya alama, na kama tulivyokujisheni, mimi ni yule yule mkalimani wa lugha ya alama, naitwa Kheri Muhammad Simai. Tunaanza darasa letu leo kwa kutizama juu ya nadharia ya lugha ya alama. Na kitu cha kwanza tutizame nini maana ya lugha ya alama. Ziko maana mbalimbali za lugha ya alama, lakini pia kuna maana ambayo inasema kwamba lugha ya alama hii ni lugha ambayo huwasiliana kwa kutumia mikono, mdomo, paji la uso pamoja na mtikisiko wa mwili. Lugha yetu ya alama tunayokwenda kufundishana, tujue kwamba tofauti na lugha ya mazungumzo, hii kitu kikuu, nyenzo kuu ni mikono, midomo, paji la uso pamoja na mtikisiko wa mwili. Pia kwa maana nyingine tunaweza kusema kwamba lugha ya alama ni lugha ambayo huwasiliana kwa kutumia baadhi ya viungo vya mwili wa binadamu, ambayo hii ni haitotumia sauti. Viungo vyenyewe ni kama hivyo ambavyo nilivyotizama hapo awali. Hivyo kwa mantiki ambayo tulizungumza katika historia ya lugha ya alama kwenye kipindi kilichopita, tulisema kwamba lugha ya alama mwanzo walikuwa wanatumia lugha ya alama isiyo rasmi. Ilivyokuja mwaka 2000 lugha ya alama iliyo rasmi, ndo hapo viziwi sasa wakaanza kutumia lugha ya alama iliyo rasmi. Kwa maana hiyo, hii imetupelekea kupata aina kuu mbili za lugha ya alama kama tunavyoziona hapo, ambayo tunasema kwamba kuna lugha ya alama isiyo rasmi na lugha ya alama iliyo rasmi. Lugha ya alama isiyo rasmi tunasema kwamba hii ni lugha ambayo tukianza na hii lugha ambayo kwamba haijafanyiwa utafiti, na lugha hii haina utafiti wa kitaalamu kuweza kutumiwa katika, na sana hii lugha inatumiwa katika wale sehemu za kifamilia. Tulizungumza katika historia kwamba lugha hii zaidi isiyo rasmi ndio aliyokuwa anatumia watu hapo awali, ambayo lugha hii sana kwamba katika nyumba kuna kiziwi. Kiziwi huyu ana wale watu wa familia yake au watu wake karibu wanatumia tu kuweza kuwasiliana. Kwa mfano, wakati wa kula anaambiwa hivi tu, maanake tayari kishafahamu kwamba huyu mtu anatakiwa akale, anatakiwa akalale, anafanywa hivi tu kwamba huyu mtu anatakiwa akalale. Kwa hivyo hii lugha hii maana yake ndio inaitwa lugha ya alama isiyo rasmi, ambayo ni hii ambayo kiziwi huitumia bila ya kuanza kusoma ile lugha ya alama yenyewe. Kwa hivyo kiziwi akizaliwa, anapokuwa tu anatumia lugha ya alama. Ni aina gani ya lugha ya alama, hapo ndipo inategemea. Kwa hivyo kuna swali unaweza kusema, je, kiziwi akizaliwa tu anajua lugha ya alama? Ndiyo, anajua, lakini kwa hapo hutumia lugha ya alama isiyo rasmi. Akipata elimu ya hii lugha ya alama ndipo hutumia lugha ya alama iliyo rasmi. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza ya lugha ya alama, na aina hii ya lugha ya alama isiyo rasmi, miongoni mwa faida zake ni kwamba ni rahisi kuweza kuifahamu kwa sababu haina maneno mengi. Pia ya pili, haichukui muda mrefu kujifunza. Ukiwa naye tu kiziwi kwa siku mbili tatu tayari ushafahamiana naye, kuzungumza naye, utaweza kuwasiliana naye. Faida ya tatu, haina gharama. Tofauti na lugha alama iliyo rasmi kwamba uende sehemu ukajifunze, utumie gharama ya usafiri na malipo ya huko unakokwenda, lakini lugha hii haina gharama, ambayo ni lugha ya alama isiyo rasmi. Na lakini pia hii ina changamoto zake. Changamoto ya kwanza tunasema kwamba alama zinaweza zikatofautiana na kiziwi mwingine hata kama wanakaa katika eneo moja. Sikwambii kwamba wanaokaa eneo mbali. Kwa mfano, kuna kiziwi viziwi wawili wote wanakaa Unguja Ukuu, mmoja anakaa Kaepwani, mmoja anakaa Unguja Ukuu Kaebona. Kwa hivyo inawezekana kiziwi wa Unguja Ukuu Kaepwani wakatofautiana na kiziwi wa Unguja Ukuu Kaebona kwa alama, kwa sababu kila mmoja walivyozoeshana alama inavyotumika. Inawezekana huyu anakaa wote Makunduchi, lakini mmoja anakaa Kajengwa, mwingine anakaa Mtegani.
Hawa wanaweza katofautiana. Hiyo ni changamoto ya hii lugha ya alama isiyo rasmi. Pia misamiati yake ni kidogo sana, na vile vile inatumia muda mkubwa kwa wakati wa kuwasiliana, kwa sababu hii haina maneno mengi. Kwa hivyo kama kuna maneno mengi au maelezo unataka umfahamishe kiziwi huyu, ni shida, kwa sababu maneno mengine hayatakuwa na alama. Kwa hiyo unapata shida mpaka kuweza kuifahamu. Lakini lugha ya alama hii iliyo rasmi, hii ni lugha ambayo iliyofanywa utafiti na wataalamu na ikakubalika itumike katika eneo kubwa kama vile nchi nzima kwa ajili ya mawasiliano. Ndio hii lugha ambayo baadaye viziwi wanakuja kufunzwa. Hii ni lugha ya alama iliyo rasmi. Na faida yake lugha hii tunasema kwamba inatumika katika eneo kubwa kama vile nchi nzima. Kwa mfano hii lugha ya alama tunatumia iliyo rasmi hapa Zanzibar ni lugha ya alama ya Tanzania, kwa sababu lugha hii tunaitumia Tanzania nzima, manake ni Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Pia faida yake ya pili, hii ina misamiati mengi. Na faida yake ya tatu kwamba hii ni rahisi kuweza kuwasiliana. Na pia katika upande wa changamoto, kutokana na muda, tunasema kwamba hii ni rahisi kwa asiyekuwa kiziwi kuweza kuisahau. Kama mimi au wewe ambaye sio kiziwi umeamua kujifunza lugha ya alama, kama huifanyi kazi ni rahisi kuweza kuisahau. Pia nyingine inachukua muda mkubwa kuifahamu kwa sababu hii ina misamiati mingi pamoja na mambo mengine. Pia inatumia gharama wakati wa kujifunza, gharama za usafiri na gharama za darasani wakati unapoenda kujifunza. Na vile vile faida yake hii lugha kama tunavyoziona, miongoni mwa faida zake, hii inawafanya watu kuweza kuwasiliana na kufahamiana. Kama kiziwi na asiyekuwa kiziwi wanajua lugha ya alama, wote wataweza kufahamiana kwa pamoja. Pia faida yake ya pili hii inasema kwamba inawapelekea kupatikana kwa haki za watu wenye ulemavu wakiwemo viziwi. Hapo awali ilikuwa ni changamoto kwa viziwi kupata haki zao kwa sababu hawafahamiani, lakini kwa uwepo wa lugha ya alama sasa inapelekea viziwi kuweza kufahamiana. Jengine inawafanya watu wenye ulemavu wa uziwi kuelezea hisia zao juu ya jambo fulani. Faida nyingine inapelekea kuwepo kwa ushirikishwaji ambao sasa tunaenda katika jamii jumuishi. Lugha ya alama inasaidia sana katika uwepo wa jamii jumuishi. Pia inapelekea kupatikana kwa jamii jumuishi kama vile tulivyozungumza mwanzo. Lakini lugha hii ina kanuni zake katika kuwasiliana. Kanuni za lugha ya alama ziko tano. Kanuni ya kwanza tunasema kwamba alama zote zitolewe ndani ya chumba cha kutolea alama ambao kinaitwa sign language box. Chumba hichi kinaanza juu kidogo ya eneo la kichwa, unakuja pembeni ya mabega mpaka katika eneo la nyonga. Na ndio maana tukitizama katika television wakalimani wote wengi utaona wametolewa katika mwisho hapa. Hakuna alama inayotoka chini au juu zaidi, kwa sababu hii ni miongoni mwa kanuni za hii lugha. Pia kanuni ya pili, haitakiwi kutamka sauti yenye kusikika. Mdomo unatakiwa ucheze, na ndio maana katika taarifa zetu za habari au katika vipindi mbalimbali unaona kuna msomaji habari na mkalimani wanaenda sambamba, kwa sababu mmoja miongoni mwao hapo hatoi sauti, ambapo kanuni ya lugha ya alama ndio inamzuia mtu anayetumia lugha ya alama kutoa sauti. Kanuni nyingine, kuwepo kwa mwangaza wa kutosha usiathiri mawasiliano. Kukiwa na kiza ni vigumu kuweza kuwasiliana, na mwangaza ukiwa mkali sana mnakuwa hamtoweza kuonana vizuri. Kwa hivyo mwangaza unatakiwa uwe wa kutosha, na nyenzo za lugha ya alama zionekane waziwazi. Kanuni yetu ya nne, tulivyosema nyenzo za lugha ya alama kuu ni mikono, mdomo pamoja na uso. Inatakiwa hizi zionekane, zisifichwe. Kanuni ya tano, unatakiwa utumie sarufi ya lugha ya alama. Katika lugha ya alama, lugha hii ni sasa na lugha nyingine, kama kilivyo Kiswahili na sarufi zake, ina sarufi yake, Kiingereza ina sarufi yake, na lugha ya alama basi pia ina sarufi yake, ambazo nyenzo za lugha ya alama tumesema ziko tatu: mikono, mdomo, paji la uso na mtikisiko wa mwili. Tunamalizia na wanaita paramita au vijengeko vya lugha ya alama. Lugha ya alama imejengeka katika sehemu kuu tatu, ambao ni umbile la mkono, mwendo wa alama, uwekaji pamoja na movement. Lakini tutaangalia hizi mikono tu. Zipo shape mbalimbali za mikono kama tunavyoona. Kuna shape inaitwa mkono wazi ambayo ikikaa hii wanaita open hand. Kuna shape nyingine inaitwa mkono bapa ambayo hii inaitwa flight hand katika hali kama hii. Kwa hiyo mkono ukikaa hii inaitwa mkono mfungo ambao kwa kitaalamu inaitwa closed hand. Hizi ni shape ambazo tunazitumia katika kutoa alama, ziko nyingi lakini hizi ndio muhimu. Kuna mkono ngumi ambao dole la gumba linakaa hapa, lakini mkono mfungo dole la gumba linakaa hapa. Kuna shape nyingine hii inaitwa mkono mtawanyo ambao wanaita cloud hand, pamoja na bent hand ambao huu wanaita mkono mpindo, kama kutoa alama ya nyoka vile. Vile vile kuna shape nyingine inaitwa mkono kikombe.
Hizi zote tunazitumia katika kutoa alama, tutakuja kuona. Kuna shape ya O, vile vile kuna mkono unafanya shape hii ambayo tunasema bunched hand, mkono hii tunasema ni mkono mkusanyo. Na kwa kumalizia shape nyingine ni kama hizi tunavyoziona. Kwa hiyo kutokana na muda leo tutamalizia hapa katika nadharia ya lugha ya alama, na tutaendelea tena katika darasa lijalo kuweza kufahamishana zaidi, na tutaanza kwa kufundishana sasa lugha ya alama kwa practical au kwa vitendo. Mlikuwa nami Kheri Muhammad Ismail tukipitishana katika somo la leo. Naomba tuisheni hapa. Asanteni na kwaherini.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.